Mambo vipi mtazamaji wa PMTV Tanzania? Asante kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu na umeendelea kuwa sehemu ya kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakuchapishia kupitia YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania hapa, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya PMTV. Sasa kuna jambo hapa nimeona nikusogezee niweze kusikia maoni yako kulingana na mustakabali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kabla ya kuendelea huko, nikukumbushe tu kwamba kupitia PMBet una nafasi ya kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier, ambapo gari 15 katika msimu mpya wa Royal Win Plus zinatolewa kwa washindi wa michezo ya kasino ya mtandao. Tovuti ni pmbet.co.tz. Sasa jambo ambalo limenisogeza kwenye mic muda huu ni mustakabali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ambao umefanyika mwezi Januari mwaka huu, lakini na kuwapata pia safu mpya ya uongozi kuanzia ngazi ya juu ya chama hicho ya mwenyekiti, ambapo mwenyekiti wa chama hicho aliyopatikana ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na msaidizi wake ni John Heche. Sasa baada ya timu hiyo kuingia kama sehemu ya chama hicho, kuna mambo mengi ambayo tumeyaona yamefanyika ndani ya muda mfupi, ikiwemo kudai reforms na wakahakikisha wanasimamia msimamo huo mpaka dakika za jioni hizi. Tunaona bado msimamo huo upo licha ya kwamba chama hicho kinakumbana na kesi mbalimbali, ikiwemo kesi ya mwenyekiti wao ambaye ya uhaini, lakini pia ile kesi ambayo alishtakiwa nayo ya makosa ya kimtandao, hali kadhalika na kesi pia ya chama chao ambacho kinakabiliwa na kutokuwa na usawa katika mgawanyo wa mali za chama. Sasa hayo yote yameikumba Chadema katika wakati ambao walikuwa wanajiandaa kuhakikisha wanasimamia msimamo wao wa no reforms na kusimamia reforms zifanyike ili mradi waweze kushiriki katika uchaguzi. Lakini mpaka sasa hatuoni kama jambo hilo linaweza likafanikiwa, kwani chama hicho shughuli zake hazifanyiki, hali kadhalika kiongozi wao mkuu yupo ndani. Ambacho nimekusogezea sasa nisikie maoni yako kwa mustakabali wa maendeleo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, endapo mpaka kufikia uchaguzi mkuu. Mpaka sasa tunaona umesalia muda mchache mpaka kuingia pale mwezi Oktoba. Kama ikifika Oktoba uchaguzi ukafanyika, manake Chadema atakuwa hajashiriki katika chaguzi ya ngazi yoyote ile. Maana yake hawatakuwa na mbunge, hawatakuwa na uwakilishi bungeni, hata ngazi ya urais hawatakuwa nayo, hali kadhalika vile katika nafasi ya udiwani. Nataka kusikia maoni yako kuhusiana na tathmini ya miaka 5 ambayo Chadema haitakuwa na uwakilishi wowote ule bungeni wala katika ngazi ya kata. Maana yake hakutakuwa kuna kiongozi ambaye anashiriki katika maamuzi mbalimbali ya serikali, wao watakuwa nje ya mchezo. Unafikiri kwa mfumo ambao wameenda nao Chadema na kile ambacho wamekisimamia mpaka sasa, endapo uchaguzi ukafanyika na hawatakuwa sehemu ya mchakato wowote wa uchaguzi, ikifika miaka hii mitano ya 2026 mpaka 2030 kwenye uchaguzi mwingine, Chadema itakuwa imeimarika kwa kiasi gani, ama Chadema itakuwa imepotea katika ramani kwa kiasi gani kulingana na haya ambayo hawajatimiza? Ikumbukwe moja kati ya nguzo kubwa ambayo imejenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na kuongezeka kwa wawakilishi wao bungeni. Ikumbukwe mwaka 2015 Chadema waliweza kuingia kwa kasi sana na kuongeza idadi kubwa ya wabunge, na hiyo ilichangiwa na influence ama ushawishi mkubwa aliyokuwa nao mgombea wao wa urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye alitimkia kutoka CCM akaingia Chadema. Ile nguvu aliyokuwa nayo iliwasaidia huenda kuwa na uchaguzi mkubwa zaidi kwa kutokea wa kuwa na mgombea mkubwa wa aina ile kutoka upinzani. Nataka kusikia maoni yako endapo hatashiriki katika uchaguzi kwa miaka hii ya 2026, 2030 mpaka uchaguzi mwingine. Unafikiri Chadema watajengeka zaidi na kujiandaa, huenda na reforms zao watazipambania zifanyike ndani ya miaka 5 ijayo ili uchaguzi wa 2030 ufanyike kwa haki, ama huenda ndo ukawa mwisho wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.